Ĩ hihi ũgarũrũku wa ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee kĩahota gũkorwo gĩkĩhe hinya gũkinyĩria mwaka wa 2027?
Niĩ ndirĩ na ũru na kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee, no niĩ I have made three observations or maybe few observations about the affairs or maybe the running of this party. Kĩndũ kĩa mbere rĩ, if there is one very confused party, a party that does not want to put its house in order, is Jubilee Party. Na niĩ ndauga ndirĩ na thĩna na kĩama gĩkĩ. Kĩndũ kĩa mbere ta njĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Kioni arĩ secretary general rĩ, because he must have been the most outspoken secretary general of this party, hĩndĩ ĩrĩa hihi twakĩyũmbaga ta andũ a opposition rĩ, tell me when you ever saw publicly Jeremiah Kioni and his Jubilee Party campaigning alongside kĩndũ gĩgwĩtwo opposition. They have been purporting that they are working alongside the opposition and they are part and parcel of the opposition team. Lakini sasa niambieni, apart from Dr. Fred Matiang'i, who been maybe seen here maybe as a few, very few times, njĩrai mũndũ ũngĩ wanonwo tũrĩ mĩcemanio ĩno ya kĩndũ gĩtagwo opposition rĩ, ũnjĩre nĩ rĩ tũrĩ tuona mũndũ ũngĩ wa kĩndũ gĩtagwo kĩama kĩa Jubilee. Kĩndũ gĩa kerĩ, mũtwĩre atĩrĩrĩ, if you people are confused or not, if you people are working with the government or not. Tota njĩrai atĩrĩrĩ, as we speak, Jubilee was in Azimio. Azimio was in opposition. Yes, tunaweza sema ni kweli waliingia katika serikali, waliingia serikali through the Azimio or maybe through the broad-based government. Lakini sasa mimi nimeshangaa kuona even those leaders who've been elected on the Jubilee Party ticket, they are still cahooting with the government. Bado wanafanya kazi na serikali. Wakati tunaongelea opposition, wakati mnasema Jubilee iko opposition, sijui mnasema opposition, sijui bado mnasema mko Azimio, sijui bado mnasema mko wapi. I think it is the high time you Jubilee Party leaders and also the Jubilee as a party to come out publicly and I mean to come out clean publicly, mtuambie what exactly is going on in Jubilee, what exactly you people want, kwa sababu ni kama pia hamjui what you people want. Kitu ya pili nataka mniambie, Juzi we saw Muhoho Kenyatta. Okay, Muhoho Kenyatta has never associated or maybe inclined himself with the Jubilee. Lakini tunajua it's being led because as we speak, the current leader of Jubilee is none other than Uhuru Kenyatta. And until he passes over that mantle of leadership, maybe to the rumored person, that is to Fred Matiang'i, he remains the de facto leader of Jubilee. So we have seen Muhoho Kenyatta at the State House. So hatujui walienda kuongelea nini. Everyone, ni ukweli democratically unaweza enda kuona president, unaweza patana na yeyote, lakini sasa we don't know what is being cooked. And I suggest or maybe I feel that is why you people never want to come out clean, mtuambie where exactly or which side do you people exactly belong, kwa sababu nyinyi hamtaki kukua huku, hamtaki kukua hapa, mnataka tu kukaa kwa fence. You just want to be a fence sitting party. So come out clean and tell us where you people belong so that tukifanya hesabu zetu tukue tunajua tuko na huyu, tuko na hii na tuko na hii. Kitu ingine, I've seen some appointed leaders in that Jubilee Party executive, na nikajua if there is one team that looks very compromisable ni ile ambayo iko hapo. So as we count, tugithia na mbere na gutara andu aria tureta opposition kana andu aria mari mwena wa opposition ni, and I don't know why people feel that tukisema opposition mnafikiria ni DCP. So we want to team up with like-minded parties, and if Jubilee Party is not part of those, I mean it's not part of the like-minded parties, then you can pack and go, sijui muende mukakae huko na serikali. And I want to say this and I want to state this categorically without any fear of contradiction. Mimi nikiangalia bena, nikiangalia Jubilee yenye naona hapa, this party looks very compromisable. Na hii party inakaa itafanya kazi na William Ruto. Just wait. Nimekwambia katika forum ya UDA leo pale State House, we have seen those leaders elected on that party wakiwa wamevaa zile scarves na zile kofia za UDA, alafu mnatuambia tuko opposition and we are there to stay. So nyinyi Jubilee Party, I don't know how you are going to clear your name, sijui how you are going to clear this mess, kwa sababu mnafanya it's like you people have become very dubious, hamueleweki na hamujulikani. So come out clean so that mujulikane muko wapi.
What I can say is that Kioni was good SG because he was there because of conviction, not convenience. He was a good SG. But whoever advised them to take Ole Kenta as the new SG, hapa ako. And you'll see the results. The guy is a good, good mobilizer. That guy Ole Kenta has good energy. For those who follow politics, they know what I'm talking about. Ni yule jamaa huwa ana mix ile siasa ya Ole Ntimama kwa umbali, ana mix siasa ya akina John Keen, akona akina Saitoti kidogo, Are we together? So he is able to mobilize our watu wote wanaitwa Maa community. That Ole Kenta guy. And you will tell me very soon mwenye aliadvise Jubilee people to take Ole Kenta as the SG of that party. Hapa. Hapa. And you let me know. We wish you all the best.
Mpesa watumiwa ili chama iende, eh? Wenye wanaenda kwa mikutano za usiku usiku kwa Kasongo huko wameanza kujulikana. Na saa hii tulisema opposition tutafanya mikutano zetu na wale watu wenye ni wasaliti tunawaondoa. Jeremiah Kioni saa hii sio SG wa Jubilee. SG wa Jubilee saa hii mwenye amechaguliwa na NEC ya Jubilee, Ole Kenta. Ole Kenta saa hii ndio SG wa Jubilee. Jeremiah Kioni, wewe angalia tu penye utaenda. Eh? Kama utaamua baki hapo, baki. Hakuna kitu ulikuwa unasaidia. Eh? Ulikuwa unakata panga kwa Gachagua, unakata panga tena kwa Ruto. Sasa ulikuwa unachanganya watu. So sasa hivi venye umetolewa SG, wewe enda jiangalilie huko mbele. Ujue kama utaenda, utabaki huku ama uende kwa Kasongo. Ni simple as that. Kwa sababu Matiang'i haezi kuwa na Gachagua. We naye unasema Gachagua hatoshi. Ulikuwa unasema Gachagua hawezi kuwa president, Gachagua hatoshi, hafai akuwe supported. Eh? So wewe enda support mwenye unataka. Opposition, sisi tuko imara. Tukiona unatusumbua, tunakufukuza. Tunajua wewe ulikuwa mole ya Kasongo.
Hawa watu Ruto alileta kwa serikali, hawa wanaitwa experts, akina Mbadi, akina Joho, akina Junet. Ni nini huwasumbua na mambo ya Uhunye? Mbona mnasumbuanga Jayden? Mnasumbua Uhuru Kenyatta ya nini? Uhuru Kenyatta is not going to vie for presidency. You are wasting a lot of time na candidate ni Matiang'i. You are not focused. Na hapo ndio mnaenda kuangushwa mchana. Mbona in the presence of William Ruto, you are attacking the former president left, right, center? You are not going to compete with Uhuru Kenyatta. Nyinyi ng'ang'aneni na Matiang'i. Eh? Kama mmeogopa Matiang'i, resign, get out, relax, pumzika. The contest 2027 is not a joke. It will be lies versus truths. Honesty versus lies. That's the truth. I'm telling you here. Sasa mmeshindwa venye Matiang'i anawapanga kila siku, anawapanga kila siku. Mmeshindwa kumjibu, mmeshindwa kuzungumza. Because already Matiang'i came with a formula yenye hamjazoea kwa siasa za Kenya. Nyinyi mmezoea zile za vipindire, porojo, propagandas. Matiang'i is real and genuine, truthful, focused, objective. Na nyinyi mko hapa mnaanza kuyumbayumba. Wewe Uhuru Kenyatta, kwani Uhuru mnaenda kupingana naye kisiasa 2027? Nyinyi wacha bwana. Na nawaambia mapema hapa, msiingilie mambo ya Uhunye. Uhunye did his part. Ile kitu tuna regret kama Wakenya ni Uhunye told us, the person you are going to give this power, mtajuta. Na hatukusikia. Jayden, mahali popote huko kijana ya Jomo, eh? Sisi tunakuambia ukweli. We are very, very sorry. You told us. But this time round, your word will be final. That is the truth. Na hiyo ndio kitu Mbadi wameanza kuogopa. Eti sasa wameambiwa anza ku create narrative eti Uhuru alinyima Raila Odinga power. Uhuru even gave pesa ya agents to Junet Mohamed. Akapeana kina Joho ya kufacilitate mambo ya agents walikuwa wanafanya hapo. Tukasikia pesa imeibiwa, imeenda, imepelekwa kwa kona ingine. The problem ya baba wenye hawakumsaidia ni wakina Junet wenyewe. So acha kuwekelea mambo ya Uhunye. Jayden ako sawa na ako focused na ako determined, na candidate ya Jayden na Wakenya wengine wote ni Dr. Fred Okengo Matiang'i, and that's the focus. So nyinyi endelea kushikilia Uhuru, tafuta Uhuru, anza fitina kwa Uhuru. Wakenya washajua shida yenyu, mmeogopa kuwa Uhuru is behind Kenyans. So get it right. Tukutane hapo mbele.
Wĩ ta mwĩroreri wa kwa Politricks Kenya, ũkuona atĩa kĩama kĩa Jubilee by 2027 nĩ gĩgũkorwo Gĩkĩrĩ na ajumbe aingĩ kana kĩna hinya gũkũ Mount Kenya na gĩcigo ingĩ cia bũrũri.